UKIMWONA Mungu wala hutakuwa na tashwishi na jambo lolote linalotendeka hemani mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala hautakwazwa na jambo lolote linalofanyika hemani mwa nani? Mwa Mungu. Wala hatutachoshwa kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tutakuwa tumemuona katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana tukisoma habari za watumishi wa Mungu wanafunzi wa Yesu, utaona walikuwepo kila mmoja na tabia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini utaona kwamba wale waliomuona Yesu walikuwa karibu na Yesu na walikuwa tayari kufanya chochote kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata mchana wa leo Mungu wetu anataka tuone, anataka tuone. Mwambie Mungu, naomba nione leo. Unajua kuna mtumishi mmoja wa Mungu aliimba, nipe macho nione. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akasema nipe macho nione. Ninaweza nikajifikiria naona, kumbe mimi ni kipofu. Unajua wakati mwingine tunaweza tukawepo nyumbani mwa Mungu tukafikiri tunaona, kumbe sisi ni vipofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuoni. Unajua watoto wa Mungu wengi wasioona ndio wanaosumbua kanisani. Yaani watoto wa Mungu wengi ambao hawaoni ndio wanaosumbua. Mambo mengi yanayofanyika, mtu ambaye kipofu haoni mara nyingi atanung'unika na kulalamika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema mchana wa leo anasema hivi, yaani yeye anionaye mimi aona uzima. Yaani ukimuona Yesu unaona uzima. Anasema naye anikosae mimi, anayenikosa mimi katika maisha yake hujidhuru nafsi yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani amkosae Yesu, yaani wewe kama unakwepana na Yesu unajidhuru nafsi yako mwenyewe. Kumbe mchana wa leo Mungu anataka umuone. Kuna uzima katika kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna uzima katika kumuona Yesu. Ukimuona Yesu hutakuwa jinsi ulivyo. Ukimuona Yesu hutakwazwa na yale unayokutana nayo katika safari ya kwenda mbinguni. Yesu alisema kama yeye mti mbichi wamemkwaza, hata wewe unayemfuata lazima utapata misukosuko mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na misukosuko yote hutakwazwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu unaona uzima. Tukifungua kwenye kile kitabu cha Yeremia, Yeremia 1 mstari wa 11 anasema Yeremia anasema neno tena neno la Bwana, Yeremia 1:11, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuona ni imani, kuona ni imani. Mimi sidhani kama tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Sidhani kama mtu yeyote ambaye wakati mwingine alishaona yale aliyoambiwa, lakini kuna kuona katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kuona katika ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie, Yesu akikutokea katika ulimwengu wa roho, yaani utamtumikia Mungu pasipo kushindikizwa na mtu yeyote. Utajisikia mwenyewe furaha ya kumtumikia Mungu. Na ndio maana neno lake anasema hivi, Mungu akamwambia Yeremia, anasema Yeremia, unaona nini? Unaona nini? Mungu alichotaka kwa Yeremia, alitaka kuona kama Yeremia anaona. Alitaka kuona kwamba Yeremia hivi anaona au bado ni kipofu. Na ndio neno hili limekuja kwetu sisi mchana wa leo. Mungu anataka kuona, je, tunaona au tuko mahali hapa kubahatisha? Unajua, mtu ambaye hajamuona Yesu katika ulimwengu wa roho, hata akiambiwa mambo ya Mungu, yaani huwa anasema maybe, yaani inaweza, yaani anakuwa na, yaani hana uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisema Yesu anaponya, anasema inawezekana, inawezekana, pengine inawezekana. Nilikuwa naongea na mtu fulani, ndugu yangu mmoja, mambo ya Mungu, nikawa namueleza Mungu alivyotenda kazi, akawa ananiambia maybe, maybe inawezekana. Mtu anayesema maybe au inawezekana, pengine inawezekana, ni mtu ambaye hajamuona Yesu. Lakini nataka nikwambie, ukimuona Yesu katika maisha yako, utakuwa na tashwishi.
Kuona katika ulimwengu wa roho ndiyo imani, na imani ndiyo kuchukua vitu vyetu. Unajua Mungu wetu ametuahidi vingi katika neno lake, hakuna hata moja uongo, lakini tunatofautiana katika kuona. Wengine tuko mahali hapa ni washirika wa muda mrefu, lakini mtu pamoja na kwamba yuko mahali hapa ameabudu kwa muda mrefu haoni chochote, haoni. Na ndio maana hata ukimwambia habari za mambo ya Mungu, yaani yeye anafikiria tu, anafikiria ni vitu vya kufikirika tu. Haleluya. Au mwingine anafikiri tuko mahali hapa tunafanya usanii. Hapana. Unajua tunapokuja kumwabudu Mungu, ndio maana nasema hivi, anatafuta wale watakao mwabudu Mungu katika roho na kweli. Sisi tuko mahali hapa tunamsifu Mungu katika roho na kweli, na ndio Mungu alisema anawatafuta watu kama hao watakao mwabudu yeye katika Roho Mtakatifu na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo naomba mchana wa leo mwambie Mungu, fungua macho yako nikuone. Kijana, ukimwona Mungu wala utachezea dhambi, utachezea dhambi. Ukimwona Mungu hutakuwa unachanganya changanya vya duniani na vya mbinguni. Hapana, utasimama kwenye msimamo. Hata ukisikia neno la Mungu hutakuwa unafikirika fikirika. Tukisema Yesu anaponya, ni kweli anaponya. Tukisema Yesu anainua, ni kweli anainua. Tukisema Yesu anabariki, ni kweli anabariki. Wakati mwingine tumetangaza michango, mwingine asiyeona anasema na wenyewe wamezidi na michango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ndugu yangu mmoja akaniambia kwamba yaani mimi bwana ninahama kwenye hili kanisa, ninalipenda lakini hili kanisa michango michango. Kila Jumapili ukienda ni michango. Nataka nikwambie hivi, ukimwona Yesu hutakwazika na lolote ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe utasema tu kwa imani, Bwana, kwa lolote utakaloniwezesha katika huu mchango hautanipita. Ukimwambia Mungu kwa imani, utaona na mchango Mungu anakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona na mchango Mungu anakupa, na Mungu atakufungulia milango. Unajua kila kitu kina kanuni zake. Tunataka kubarikiwa nyumbani mwa Mungu. Ili tubarikiwe kuna kanuni. Tukienda kinyume na hiyo kanuni hatutaziona baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu wetu habariki kulingana, pengine unasema labda kwa sababu fulani ana mapesa, yeye ndio anazo za kumtolea Mungu. Katika hali hiyo hiyo uliyo nayo ya kuuza nyanya, katika hicho hicho kidogo ulichonacho, hicho hicho, katika hiyo hiyo 10,000, katika hiyo hiyo 5,000, katika hiyo hiyo 2,000, katika hiyo hiyo pesa ndogo ulionayo. Unajua wakati mwingine unaweza kumwambia Mungu, natamani nikutumikie kwa pesa na mali zangu, lakini mimi nataka nikwambie unavyo vingi nyumbani mwa Mungu. Bwana akikufungua utaona unavyo vingi vya kumtolea Mungu. Unaweza ukawa una mchicha, madhabahuni pa Bwana mchicha unahitajika. Haleluya. Unaweza ukawa na nyanya, wengine wanauza nyanya. Sio lazima uje na ile ile nyanya ulionayo, mwambie Mungu, mimi leo sina sadaka, lakini beba ile nyanya, njoo nayo mikononi mwa Mungu, utaona Mungu atakachokifanya kwa biashara yako. Pengine unafanya chochote, una pesa ndogo ulionayo, gawana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu alikuwa ananifundisha jambo, alikuwa ananifundisha, unajua maana ya kumtegemea Mungu. Haleluya. Unajua maana ya kumtegemea Mungu? Kumtegemea Mungu, kumtumaini Mungu. Kumtumaini Mungu kwa vitu vyote ni kula kile kidogo ulichonacho pamoja na Bwana. Haleluya. Haleluya. Alikuwa ananiambia unafahamu maana ya kumtumainia Mungu? Tunasema pia mimi namtumainia Mungu, japokuwa mambo yamekuwa magumu, uchumi umekuwa mgumu. Biblia ilisema watakatifu wangu wataishi kwa nini? Kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie katika kipindi hiki ambacho bei zimepanda, vitu vimepanda, tunahitaji kusomesha watoto, tunahitaji kufanya mambo mbalimbali. Tusipotembea na kanuni ya Mungu, tutalia kama wanavyolia watu wengine. Lakini nataka nikwambie, ili tuweze kuona muujiza wa Mungu katika maisha yetu, hebu tutembee na kanuni ya Mungu. Kile kidogo ambacho Mungu amekubariki, hebu jitahidi kugawana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wamtumainio Mungu hawataaibika milele. Na kama hautaaibika, wewe sio mtu wa kujitetea. Bwana akisema na hili nalo tena, wewe mtumainie tu Mungu. Nataka nikwambie kuna kipindi kimoja kuna mchango ambao ulikuwa unatakiwa kutoka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mchango uliokuwa unatakiwa kufanyika. Na katika huo mchango uliokuwa unatakiwa kufanyika, nikajikuta nikafikiri kipindi kile wangechangisha watu fulani, lakini ile kula ikaniangukia mimi nichangishe ule mchango. Tena mtumishi wa Mungu akasema huu mchango mama zangu utachangisha.
Mimi nikamwambia hivi Mungu, nilipokuwa chumbani kwako nikamwambia Mungu, siendi kuchangisha huu mchango. Kwa sababu gani? Nilikwambia kama unataka nichangishe huu mchango nipe milioni 1. Ndio nakwenda kusimama kwenye huo mchango. Nimeomba hiyo milioni 1 huku nasema pasipo hiyo siendi kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaona kama Roho Mtakatifu anaendelea kunigusia gusia mimi. Nikasema naingia kwenye maombi siku 3 kavu. Nikasema Mungu, siendi kuchangisha huu mchango kwa sababu hujanipa milioni 1, siendi, sitaki. Yaani nikamwambia Mungu sitaki, sitaki. Nikaomba, nikafunga siku 3. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu kavu. Jumamosi nikasema namzukia baba, namchunga asiseme na mimi juu ya mchango huu. Asiniambie mimi. Nikaenda ile nimetokezea tu hivi. Baba anasema mama zangu umefanya vizuri sana kuja. Utasimama na ule mchango, utasimama. Yaani nilitoka pale nimepepeta. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema sasa Mungu, nilikwambia mimi unipe hela, alafu mimi sina, alafu nasema nikasimamia huu mchango, mimi nitaendaje na sina? Hivi kwa nini wewe unanichokoza? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nikaenda kwa mume wangu, maana nilimwambia sasa sitasimamia huu mchango, bali yeye nataka Mungu afanye muujiza wa milioni 1 anipe. Ile milioni sikuipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikafunga na ile maombi, mtoto baba asiseme na mimi. Lakini nakuja tunamwelezea umefanya vizuri mama kuja. Yaani ule mchango utasimama. Nikatoka pale nimepepeta, nimerudi, nilipofika nikamwambia baba, yani baba mama nani mchungaji amesema atasimamia ule mchango na sina chochote. Basi nikabadilika, nikasema sasa Mungu, kwa sababu nimefunga siku 3 nikakwambia hiki kitu sikitaki na wewe umenipa, sasa nipe upako wa kuchangisha hiki. Alafu kile utakachoniambia niseme, yani wiki isiishe huo umenipa. Yaani wiki, yani nikabadilisha imani sasa. Nikasema wiki isiishe huo umenipa. Nikamwomba Mungu anibadilishe sasa nipe upako. Nikaja hapa nikachangisha ule mchango. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sijui kwa nini nashuhudia hivi. Nikachangisha ule mchango. Namshukuru Mungu. Ule mchango mimi mwenyewe nikaahidi kiwango fulani cha pesa ambacho Roho Mtakatifu aliniambia niahidi hapa madhabahuni. Nikaahidi kile kiwango cha pesa. Nataka nikwambie nilipokiahidi kile kiwango, yani wiki haikupita, Mungu akafungua mlango wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlango wa ajabu sana. Yaani niliomba tu Mungu afungua magharibi mashariki. Baba akapata kasafari ka kikazi. Akapata hiyo hiyo wiki safari ya kikazi. Na yeye mwenyewe akajua, akasema hii safari najua ni kwa ajili yako. Akaenda kule akapata yaani mara mbili ya ile hela niliyokuwa nimeipledge mimi. Akapata mara mbili yake. Kwa hiyo akaniambia hii nusu utapeleka wewe kwenye mchango wako. Hii nyingine ikawa ni marupurupu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka kusema nini? Usiogope nyumbani mwa Mungu kama nilivyokuwa naogopa mimi. Mimi niliogopa na nikampa Mungu sheria afanye vile ninavyotaka mimi, lakini Mungu hakufanya vile ninavyotaka mimi. Lakini nilivyomwambia, nilivyopray kwa imani, na nataka nikwambie kwenye ule mchango, yaani Mungu alifanya, yaani pesa iliyopatikana ilikuwa ni ya ajabu sana. Haleluya. Kwa kipindi kile zilipatikana milioni 6 nakumbuka. Milioni 6. Madhabahu hapa hapa MJIMWEMA. Wewe kama ukumbuki wewe nyamaza hivyo mimi na nakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Zilipatikana milioni 6 na zikatoka na zikafanya ile jambo lililotakiwa kufanya. Na nataka kusema ni Mungu wetu anaweza. Anamwambia Yeremia, unaona nini? Yeremia, unaona nini? Anataka kumwangalia Yeremia, anaona au kipofu? Unajua tukiwa nyumbani mwa Mungu tukiwa vipofu, tusipoona tutakuwa watu wa kunung'unika. Tutakuwa watu wa kulalamika. Tutakuwa watu wa kusema michango, maisha yenyewe magumu, watoto tunasomesha. Mimi nataka nikwambie pesa na dhahabu ni mali ya Bwana. Tukiamini Mungu anafungua magharibi, mashariki, kaskazini, kusini, hata yale madeni uliyokuwa unadai, yale unayodaiwa, Mungu atafungua wale wote unaowadai wakakuletea kwa jinsi ya ajabu, ikiwa tutakuwa tayari kumtii Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema unaona nini? Anasema naona ufundo. Anasema umeona vema, lakini mimi Mungu ninaliangalia neno lako nipate kulitimiza. Kwa hiyo Mungu wetu analiangalia neno. Kama una shida yoyote, simama na neno la Mungu. Neno halitakutosa. Mambo yako hayaendi vizuri, simama na neno. Magonjwa yanakusumbua, simama na neno. Biashara zako haziendi, simama na neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mipango yako haijafanyika vizuri.
Rose, kweli unayo macho ya kuona, lakini mimi naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kwa hiyo kwa lolote unalolitaka, hebu simama na neno la Mungu. Mungu atakutetea. Hakuna haja ya kuogopa, hakuna haja ya kutikisika. Yaani wewe simama na Mungu. Kama kuna kitu chochote kinakusumbua, uchumi wako umefungwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Sikujua ratiba za hiyo wiki. Sikujua ratiba za hiyo wiki. Sikujua ratiba za hiyo wiki. Nilikuwa nimepanga, yani sikujua ratiba za hiyo wiki. Yaani hiyo wiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tungeomba siku tatu, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Tungeombea yale mambo magumu ambayo yameshindikana na Mungu angeenda kuyafanya. Haleluya. Kama biashara zetu zimefungwa na chochote kile, ikiwa kuna baraka zetu ambazo ziko hapo hapo, mimi nakwambia yale tunayoyatafuta yako hapo hapo karibu na sisi, ila hatuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yale tunayoyatafuta katika maisha yetu yako hapa hapa karibu na sisi, ila hatuoni. Kazi yako iko hapo hapo karibu na wewe, ila huna macho ya kuona. Na ndio maana wakati mwingine Yesu akawaambia mambo mengine hayaonekani ila kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna vitu vingine shetani anaweza akakalia kitu chako hapa hapo, uko naye hapa akakalia kazi yako, shetani yuko hapo. Wewe umekaa tu unanung'unika juu ya Bwana, unanung'unika. Au wakati mwingine unalia. Mungu hataki tulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka tutambue mamlaka tuliyopewa, tusimame na neno, tuchukue haki ile ambayo Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anataka tuone, tuangalie, tuchukue ile haki ambayo Mungu ametupa, maana hiyo ni yako. Mungu wetu anasema kwamba analiangalia neno lake apate kulitimiza. Hata wewe ukisema Mungu, ninahitaji wiki hili, ninakuomba wiki hili, muombe Mungu, baraka yako iko karibu na wewe. Yaani mimi sijui wewe utapangaje maombi katika wiki hili, sijui, lakini kama tungekuwa tufungui chuo, tungeanza maombi Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Mimi nakwambia hata kama una ugonjwa ambao walikuwa wamekwambia haiwezekani, ukiamini neno la Mungu ukasimama nalo, Mungu angeenda kufungua watu katika wiki hii. Na mimi sijui Roho Mtakatifu anasema nini na wewe. Mimi naomba katika wiki hii, hebu jipangie, alafu njoo kwenye maombi. Yaani tuweke hizo hizo siku tatu, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, popote pale utakapokuwepo. Kama Mungu atakupa neema ya kuwepo nyumbani mwa Mungu, hebu tuweke maombi kuanzia Jumatano. Yaani kile unachokitaka, unahitaji kazi, unahitaji elimu, unahitaji mambo yako fulani hayaendi, biashara zako haziendi, unaona una vifungo katika ulimwengu wa roho, unaona umeibiwa haki zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vyako shetani amevikamata. Ujue ni shetani linakamata haki za watoto wa Mungu. Anasema hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Yaani ukifunga na kuomba Mungu anatenda. Na mimi nataka nikwambie hivi, ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Hebu kubali katika hizi siku tatu kwa vyovyote vile Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Kuanzia Jumatano, hata Mungu kama akikupa neema hata kuanzia Jumatatu ni wewe. Lakini kuanzia Jumatano hebu mwambie Mungu, liombee kanisa, jiombee wewe, liombee kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiombee wewe, liombee kanisa la Mungu, muombee mtumishi wa Mungu ambaye tumepewa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombea mambo yako, ombea familia yako, ombea vile vitu ambavyo unaona vimefungwa katika ulimwengu wa roho. Ombea Mungu akuamshe kiroho. Ombea baraka zako zipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Zipo, zipo, zipo. Kila unachokitafuta kipo. Mungu amesema kipo. Ninaamini mimi, ukiamini ili neno mchana wa leo, alafu ukalitendea kazi, Mungu atakuonyesha baraka yako ilipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiache muujiza wako ukakamatwa na shetani. Usiache hatima yako mikononi mwa shetani. Usiache baraka yako mikononi mwa shetani. Wiki hii omba, Mungu atakwenda kufanya kitu. Ninaomba Mungu akikifanya kitu, hebu mshuhudie Jumapili, na Mungu awabariki. Tutakwenda kusimama. Wengine unapita kwenye mapito magumu, umefika sehemu unanung'unika, unaona kama Mungu hapendi, unaona kama lile Mungu alilolisema halitimii kwako. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo, Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele, ni mwaminifu na wa haki. Alimuuliza Yeremia, unaona nini?
Akasema ninaona ufito wa mlozi. Akasema umeona vema, na mimi nalitazama neno langu nipate kulitimiza. Neno la Mungu liko mahali hapa, halianguki bure, lazima litatimiza mapenzi yako. Ikiwa unahitaji chochote kwa Bwana, Mungu ni mwaminifu, atakwenda kukutendea, maana yeye anaweza, anaweza. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Tazama mtumishi wako amelisikia neno lako la uzima, amelitii na amepita mbele zako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea muujiza wako. Bwana akutendee ile haja ya moyo wako. Pokea, Bwana akutendee na upate kushuhudia matendo makuu katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa wema wako na fadhili zako za ajabu. Umesema neno lako mchana wa leo, akuonaye wewe aona uzima. Baba, katika jina la Yesu ninaliinua kanisa lako mikononi mwako. Naenda kinyume na ila zote za shetani, mipango ya kuzimu, kila kilichokamatwa katika ulimwengu wa roho, uchumi wa mtumishi wako Rabo Sita Liana Shai, huduma, karama, vipawa,